Karibu kwa mara nyingine mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi vya ukweli wa kuishi. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili nikizungumza haya kutokea hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach. Leo nitapenda tuweze kuzungumza machache yaletayo amani katika ukweli wa kuishi, lakini vivyo hivyo nikiendelea kutazamisha na kuelezea mwendelezo wa vipindi vyetu visiwe vya kupuuzwa. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali ni kipi kinaendelea katika ulimwengu, katika dunia hii tunayoishi. Zaidi ya hapo, nimekuwa nikiendelea kusema wazi kwamba dunia haiko tunavyofikiria, wala maisha hayako tunavyofikiria, ndiyo maana maisha yanatusumbua. Kwa jinsi na namna hiyo, itoshe tu kueleza wazi kwamba ili kuweza kuishi vizuri, kuna uhitaji wa kujitahidi kadiri na jinsi tutakavyofanikiwa tuweze kutafuta ukweli wa kuishi. Ukweli wa kuishi uko katika dira ya maisha, ambayo dira ya maisha ni jadi. Jadi ni utangulizi wa mtu wa kwanza na mke wake toka mwanzo wa kuishi. Tukielezea kwa viumbe wote, viumbe sisimizi, sisimizi wa kike na sisimizi wa kiume, viumbe simba, simba wa kike na simba wa kiume, ikiwa ni pamoja na viumbe vyote kwa jinsi zote. Hiyo ndiyo huitwa jadi, na kwa upande mwingine hupendelea kuzungumzia habari ya uumbaji, lakini uwepo wa vitu vya kwanza toka mwanzo wa kuishi, hiyo ndiyo hutafsiri jadi, na jadi ndiyo dira ya mwelekeo wa ukweli wa kuishi, ambao hakika kama tutafanikiwa kuifata vema, ni wazi kwamba tutakula mema ya nchi na maisha yetu yatakuwa sasa vile ambavyo tunakusudia au tunatamania. Zaidi ya hapo, kama nilivyoweza kueleza, leo nilipenda tu niwe na machache hayo ya kuzungumzia, lakini nikiendelea kuwaalika wale ambao mtakuwa na nafasi siku ya Jumamosi kuweza kufika kwa ajili ya kujifunza ukweli wa kuishi, ambapo zaidi tumeelezea wazi kwamba tutazungumzia yale yaletayo amani na yanayotuhusu katika kuishi kwetu. Mara nyingi tumekuwa tukifanya vitu ambavyo pengine ni tofauti na uhalisia wa kawaida wa kuishi, na ndiyo maana maisha yamekuwa yakitusumbua. Nimekuwa nikielezea wazi kwamba tumejikuta tunaishi uongo, tunakula uongo, tunajifunza uongo, tunasali uongo. Wakati mwingine hata mfumo wa elimu tunazofundishwa tunafundishwa uongo. Ndio maana hata ukweli unapojitokeza inakuwa sio kitu chepesi kuweza kubaini. Hayo yote ili uweze kuyabaini, unastahili kukaa katika mkao wa dira sahihi ya mwanga au ukweli wa kuishi ambayo ni jadi. Kama nilivyoeleza, jadi ina ufafanuzi mwingi, na ndiyo maana nimekuwa nikishauri watu kwamba tuendelee kujifunza pamoja ili kuweza kuhakikisha tunajua yanayotuhusu katika mazingira yetu, na ikiwezekana tuanze sasa kutengeneza maombi ambayo yanajibiwa. Ifike hatua tutumie Mungu wa bibi na babu zetu, Mungu aliyekuwa anajibu kwa wakati, Mungu ambaye hakika atakapokuwa ametumika basi ndiye hujibu kwa wakati, kama tulivyojua wazi kwamba babu na bibi zetu walikuwa wakiweza kuongea na viumbe na viumbe wanawatii, walikuwa wakiweza kuongea na anga, mvua inanyesha, walikuwa wakiweza kuongea na mamba wakiwa ndani ya mto wanaogelea pamoja pasipo shaka yoyote. Lakini vivyo hivyo walikuwa na uwezo wa kuongea na viumbe nyuki, wakaweza kulina asali pasipo kuwaumiza nyuki na wala nyuki pasipo kuwang'ata, na mambo yalikuwa yanaenda sawia kabisa, kwa sababu walikuwa wakiishi ukweli na walizingatia mielekeo yote ya jadi toka mwanzo wa kuishi. Zaidi ya hapo, mtazamaji, labda tu pengine kwa wale ambao utakuwa na maswali ya ziada, unahitaji kujua ni jinsi namna gani unaweza ukafanikiwa kwenye elimu hizi sahihi, elimu za ukweli wa kuishi, basi unaweza ukapiga kupitia nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zangu ambapo unaweza ukapiga na tukapeana maelekezo ya jinsi na namna ya kuishi ukweli. Maana wakati mwingine tunapokuwa tukifundisha mafundisho haya, wengi huanza kuyafananisha na uganga wa kienyeji au uganga wa jadi, pamoja na kwamba ni combination, kwamba hata hayo yote yanazungumzika katika mfumo wa dira ya mwelekeo ambao ni jadi, lakini vivyo hivyo yapo mafanikio nje ya mganga wa jadi, yapo mafanikio nje ya mganga wa asili, lakini vivyo hivyo Mungu muumba wetu ana uwezo wa kututendea yote hayo na tukajikuta tunaishi vizuri kwa amani na wema, kwa kutimiza jambo la Mungu ili kuhakikisha tunaendana na mazingira kadiri yalivyo. Zaidi ya hapo, mtazamaji wangu, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi hivi na jitahidi kufuatilia vipindi vyote na masomo yetu yote yanayoendelea, kama unavyoona kwamba yanaenda katika series za kuangalia somo la kwanza, somo la pili, Mpaka kufikia somo la 60 na ambalo tumefikia kwa wakati huu. Zaidi ya hapo, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, ambapo nimeelezea wazi kwamba ni mkufunzi wa ukweli wa kuishi, masomo ya ukweli wa kuishi, ili kuweza kuishi ukweli ambao ndio unaotutengenezea dira ya mwelekeo sahihi wa maisha. Asante na niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.